Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, huu ni uwekezaji mkubwa sana, majengo ya hoteli kwa miaka ijayo, kwa sababu miundombinu bado sio haijakuwa sana katika vilima hivi vya mlima Sinai, tuseme kwa swala la utalii. Kwa hiyo nchi au serikali ya Misri inajitahidi kutengeneza miundombinu mingi, sababu kuna mamia na mamia ya watalii huja huku kukwea mlima Sinai na kutazama ambako basi tunaita monastery ya Mtakatifu Katarina au St. Catherine Monasteries. Basi watu wanahitaji wapate makazi ya kufikia mazuri, ndio maana basi unaweza ukaona majengo serikali hailali ya serikali ya Misri. Kwa kweli ujenzi ni kila kona kuna ujenzi, yani hao jamaa nimewavulia kofia. Subscribe, share, comment. Wako bize wanajenga miji na miji Sinai tunaambiwa hapo. Kwa hiyo ndio tumemaliza ziara yetu sasa, tunarudi Cairo tukitokea kusini mwa Sinai ambapo ndiko kuna mlima Sinai. Tumekwea kwa masaa 4, karibu 4 kuelekea 5, na wakati wa kushuka tulitumia kama masaa 3.5 hivi, wengine wakatumia 4, inategemeana na msuli wako wa kukwea mlima huo na kushuka. Basi baada ya kutoka kule mlima Sinai tulienda tukapata chakula, chai, chakula, kwa sababu mlima huo kwanza unaokwea usiku. Kwa hiyo tulianza kukwea saa 6 hivi usiku, saa 6:30 tukafika karibu saa 11 kasoro. Kuna baridi kali, sio safari nyepesi, lakini basi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu yote yanawezekana, kwa imani yote yanawezekana. Kwa kweli Nabii Musa alifanya kazi, alifanya kibarua kikubwa. Kupanda mpaka kilele cha mlima Sinai sio mchezo. Na enzi hizo fikiria, walau hata sasa hivi unaweza kuona vibarabara vinjia vimewekwa pale, lakini fikiria kipindi hicho ambacho miundombinu haikuwa mizuri, walau kidogo wameonesha onesha kidogo, ambapo hata ngamia inaweza au ngamia zinaweza zikapanda mpaka sehemu fulani. Basi ndio ni Libe TZ mubashara kabisa mlima Sinai. Sasa tunarudi. Hawa ni wahujaji na watalii mbalimbali kutoka